Shirika la Umeme Tanzania TANESCO limewahakikishia wananchi kuwa umeme upo wa kutosha na kwamba kukatika kwa umeme katika baadhi ya maeneo ni kutokana na hitilafu ndogo katika miundombinu zinazotokea katika maeneo husika. Juliet Robert anaripoti.
Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi TANESCO Dr. Alexander Kyaruzi baada ya kufanya ukaguzi wa mitambo ya umeme kama ilivyoagizwa na Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani kutokana na kuwepo kwa taarifa kuwa baadhi ya mitambo haifanyi kazi.
Zinazozalisha umeme wa kutosha, na tumeangalia kwenye mchakato mzima wa kujumlisha mashine hata ambazo hatujaziona, kwa mfano za Kidatu, Kihansi, na Nyumba ya Mungu, Hale na Pangani na Mtera. Kwa hiyo tumejumlisha uzalishaji wake, tumeona kwamba bado tuna umeme mwingi kuliko mahitaji.
Suala la baadhi ya mitambo kuharibika, Dr. Kyaruzi amekiri baadhi ya mitambo kuwa katika matengenezo, lakini ni ya kawaida na baadhi imeshaanza kufanya kazi.
Lakini kuna mitambo ambayo inakuwa imefikia wakati wa matengenezo kinga. Sasa ikifika wakati wa matengenezo kinga, lazima matengenezo kinga yafanyike. Usipofanya matengenezo kinga, basi utafanya matengenezo haribifu.
Lakini kwa nini kumekuwepo na kukatika katika kwa umeme katika baadhi ya maeneo nchini? Huyu hapa meneja mwandamizi ufuaji wa umeme TANESCO, Mhandisi Steven Manda.
Swala la umeme kukatika ni muunganisho wa mambo mengi sana. Inawezekana mitambo yote iko mizima, lakini inawezekana kwamba ni tatizo la mahalia. Tatizo la mahalia kwamba ni local problem, kwamba inawezekana labda ni nyaya katika eneo unalokaa, lakini halina maana kwamba hakuna umeme. Umeme wetu ni wa kutosha kabisa, na kama hata leo tunavyoongea tuna ziada ya zaidi ya megawatt 128.
Kutoka hapa katika mitambo ya ufuaji umeme TANESCO Ubungo jijini Dar es Salaam, mimi ni Juliet Robert, ITV.